Voliboli Janet Amke, mmoja wa wanamichezo wenye sifa nyingi zaidi katika mchezo huo, ameeleza jinsi mchezo ama michezo ya shule ilivyokuwa muhimu katika mafanikio yake ya kuwa mchezaji bora wa voliboli, akiwa ameshinda mashindano ya klabu za Afrika mara tano na timu ya Posta Volleyball Club. Amke anatoa wito kwa mashirikisho ya mchezo ama michezo kuzingatia zaidi kusaka vipaji vya vijana shuleni ili kulea uwezo wao.
Hii volleyball imepeleka country mingi sana. Mimi naweza sema nimeachieve my life because kama kutoka shule nikapata kazi, inamaanisha ni sports ndio imenijenga. Na kusafiri nchi zingine zote pia naamini ni sports ndio imenijenga. Kenya haijafika ile standard ya other world countries. Juu unapenda mtu akifika Olympics inatakana kuwa ameinvest because Olympics ni 4 years before the next Olympics. So unapata timu kama Kenya wanachaguliwa 2 or 3 months before the Olympics. Na countries zingine wanaanza kumentor watoto mapema, na target kama sasa 2028 Olympics tayari saa hii wamesha identify wale wachezaji watakuwa huko. So kuna a lot of biasness in selection. First of all, there's the gender. If you are a woman, federation officials ndio uchaguliwe ama uhongane. Sasa usipohongana na ndio a good player, utadropiwa. Wale wanafanya hizo vitu unaona wako kwa national team na unaona national team haita perform vizuri.